Kwa jina naitwa Zaituni Lionge, ni mganga wa zamu wa kituo cha afya Igoma. Kwenye mida ya saa 9 jioni alikuja mama kwenye bajaji, ameletwa na ndugu zake, wakasema anataka kujifungua kopo. Walimtoa kwenye kituo kimoja cha Primate huko Kishiri. Kwa hiyo akampa referral aende Sekou Toure, lakini yule mama baada ya kuona hali inakuwa mbaya hakumpeleka Sekou Toure, akamleta kituo hapa kwenye kituo chetu cha Igoma. Kwa hiyo tulivyompokea tukampeleka kwenye hiyo odi ya wazazi leba, maana tulivyompokea tukaenda tukampima pale. Mwanzo alikuwa anakataa kabisa kupima, anasema mimi nataka nizae kopo kopo kopo. Tukamwambia hamna cha kuzaa kopo hapo. Baada ya kumpima tukaona kuna kopo kule ndani kweli, na ana ujauzito wa miezi 6. Kwa hiyo tukafanya maandalizi ya kulitoa lile kopo. Ni kweli kabisa ni kopo la Hemovit ambalo ni la gramu 100, lakini mimba yake bado ipo, yaani ile njia ya uzazi bado haijafunguka. Lile kopo lilikuwa kwenye uke tu, lakini sio kwenye njia ya uzazi, bado haijafunguka bado. Kwa hiyo hajazaa kopo, ila kopo lilikuwa ndani ya uke. Yeye anasema aliota, alala usiku akaota kama anaingiziwa kopo. Baadaye ndo akasema asubuhi akasema akaambia mume wake sio aende hospitali huko Primate. Lakini mume wetu tulipomuuliza akasema yeye hajui, amepigiwa simu mke wako amezidiwa, ndo wakati huo anamleta huku. Sisi tumekaa naye hapa kama lisali moja tu wakati huo ndo tukalitoa hilo kopo. Hali yake sana sana sasa hivi yuko vizuri, lakini anashindwa kutembea kwa sababu lile kopo lilikuwa limegandamiza sana kwenye ile via vya kizazi. Kwa hiyo ile kutembea anatembea kwa shida kidogo, lakini baada ya kulitoa sisi tukaona hii ni polisi case. Na kwa sababu wanaficha wala kufuatana nao, wanasema mara nyingi, anasema mwingine anasema aliwekewa, mwingine si wanasema nguvu za giza. Kwa hiyo tukaona yaani kisayansi haiingia akilini, ile limewekwa. Kwa hiyo tukaita polisi. Polisi wamekuja wamemchukua, yuko kituo cha polisi sasa hivi.